Hivyo ndivyo alivyokodisha ndege kule Eilat. Na kutoka kwa ndege hii aliruka juu na chini kando ya pwani ya Ghuba ya Akaba ili kuona kama angeweza kupata wadi ambayo ingeruhusu Waisraeli kuvuka. Hivyo alipokuwa akiruka juu na chini, aliona ufuo huu mkubwa ambao ulikuwa Nuweiba. Na alichofanya baada ya hapo ni kwamba waliporuka kurudi, walielekea chini kwa gari la kuanza kupiga mbizi. Sasa ulikuwa muujiza kwamba waliruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu Mungu alifanya hili litokee wakati Israeli ilikuwa ikitawala rasi ya Sinai. Wasingeweza kamwe kufanya hivi kama ingekuwa chini ya utawala wa Misri. Hivyo huo ndio muujiza wa kwanza kwa maoni yangu. Katika miaka ya baadaye, miaka michache baadaye, Ron alimpeleka Rene Norbegen naye ufuoni ili kumwonyesha. Na Rene aliandika kuhusu hilo katika kitabu chake hapa unachoweza kuona, na alimwambia Bwana Norbergen kwamba aliamini kuwa ni Jebel el Loz. Hivyo alipoangalia ramani za safari za ndege alizoweza kupata, aliona eneo ambalo lilionekana kuzungukwa na ukingo wa volkano ya kale. Na kulingana na takwimu zake, alipata eneo la takriban ekari 5,000 za mraba. Na alijua kwamba hilo kwa hakika lingekuwa kubwa vya kutosha kuwa kambi ya Waisraeli. Ron alikuwa ameomba visa ya kuingia Saudi Arabia kwa miaka 4. Alijaribu sana. Aliandika kwa ubalozi na haikuwezekana kupata visa ya kuingia. Hivyo alikuwa amepanga yeye na Roni na Dani kuvuka mpaka kwa siri. Na walipofanya hivyo, waliweza kuchukua taksi iliyowapeleka mbali kiasi, kisha wakapata usafiri mwingine na wakafika moja kwa moja mlimani. Na alikuwa mbedui ambaye alisema, "Oh, Jebel Musa hena." Na walijua walikuwa mahali sahihi. Na kile Ron alichoona katika safari hiyo ya kwanza, hakukuwa na ua wakati huo, hakukuwa na mtu anayeishi hapo, na aliweza kuendesha gari hadi ndani eneo takatifu. Waliingia tu ndani na kuzunguka, na aliona kila kitu. Aliona kitu kilichoonekana kama madhabahu kwake. Aliona vitu vingi siku hiyo, lakini kisha walilazimika kuondoka. Walifukuzwa. Walipotoka, walifukuzwa kutoka eneo hilo. Na hivyo walipofika mpakani, walifikiri kila kitu kingekuwa sawa. Walikuwa tu wavuke mpaka kwa siri. Na kama wangekamatwa, Ron alikuwa amegundua kuwa ukikamatwa kinyume cha sheria huko, watakufukuza tu nchini. Lakini haikutokea kwa sababu kuna mtu alikuwa amewaripoti kwa ubalozi kule Washington DC kama wapelelezi wa Islamani. Sasa sitataja jina la mtu huyo kwa sababu hayupo hapa kujitetea. Kwa hivyo, na kwa kweli haina umuhimu kwa sababu mwishowe ilileta utukufu kwa Mungu kwa sababu Ron aliweza kwenda kwenye TV ya kitaifa na kuambia ulimwengu kile alichokiona kule na hata kunukuu maandiko ya Biblia. Sasa alipokamatwa alikuwa uzoefu rahisi kwake, lakini alisema walikuwa na watu wazuri huko, mmoja wao haswa ambaye jina lake lilikuwa Ali. Alikuwa mtu mwenye fadhili sana. Walikuwa mahali paitwapo Hakl, ambao ni mji ulioko kusini mwa mpaka wa Jordan, pwani kabisa. Na walikamatwa na walinzi wa pwani na akazuiliwa huko. Na kutokana na asili ya kile walichoshtakiwa nacho, walitendewa vibaya kidogo mwanzoni. Lakini walipofika huko kulikuwa na magonjwa mengi. Na Roni alichunguza na kugundua kuwa kilichokuwa kikiendelea labda kilikuwa homa ya manjano, kwa sababu wanaume kadhaa walikuwa wamekufa na eneo lote lilikuwa limejaa mbu. Kwa hivyo Ron aliwaomba wamletee mafuta mengi ya mzeituni na akaandika maelekezo ya dawa. Alipowaambia kuwa yeye ni mtaalamu wa nusu kaputi, hawakuelewa hiyo. Na mwishowe aliwaambia yeye ni daktari wa usingizi, na walielewa hilo kwamba anawalaza watu kwa ajili ya upasuaji. Kwa hivyo Walikubali maelekezo yake ya dawa. Aliandika maelekezo ya dawa za viuavijasumu, wakazileta, kila mtu akaanza kuzitumia. Waliwaua mbu wote, waliyaweka kwenye choo chao, wakayaweka kwenye maji yaliyotuama, na tangu wakati huo kila mtu akapona. Kwa hivyo hilo liliwafanya wakubalike na Wasaudi. Na nadhani huo ulikuwa wa kwanza muujiza wa kweli uliowasaidia wao na Wasaudi pia. Sasa hadithi nyingine ya kuvutia ni kwamba wanaume watatu, wachunguzi watatu wa Saudi walikuja kwa Ron na walikuwa wakimshambulia kwa maswali. Kwa nini unafikiri Musa angewaleta watu hapa? Hakuna kitu hapa. Tuonyeshe ushahidi wako. Na wakamweka kwenye helikopta Ron pekee na hawa wanaume watatu, na wakasema, tuonyeshe mahali unapoamini kuwa uvukaji ulifanyika. Na Ron akawapeleka. Aliweza kuona ng'ambo ya Guba, aliweza kuona Nuweiba. Kwa hivyo alichofanya ni kuwaelekeza mahali pa kutua, pwani kabisa mkabala na Nuweiba. Na walipofika huko, muujiza wa pili ulitokea, kwa sababu ulikuwa muujiza wa kweli. Pale pale walipotua kulikuwa na nguzo bado imesimama fukweni iliyofanana na ile Ron aliyoipata upande wa Misri miaka michache mapema, isipokuwa ile ya upande wa Misri maandishi yake yote yalikuwa yamefutika pale ilipokuwa imelala kwenye mawimbi. Na wakati wanaume hawa walipoona nguzo hii na kuona kuwa ilikuwa na maandishi ya kale juu yake, nadhani hii ilimpa Ron uaminifu mkubwa na kwa kweli iliokoa maisha yao. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Na kisha waliporudi, kulikuwa na Rodney hakuwa akiendelea vizuri hata kidogo. Ron alijua kwamba Ronnie alikuwa karibu kukata tamaa. Na Ronnie akasema, lazima nitoke hapa. Na Ron alijua ilibidi wafanye mpango wa kutoroka. Na akasema, sawa, tutafanya hivyo Alhamisi ijayo au siku yoyote ile. Lakini akasema, oh, hapana, hatuwezi kwa sababu Oli yuko zamu. Na tukitoroka wakati Ali akiwa hapa, watamuua. Na hivyo Ronnie akasema, sawa, tutasubiri. Lakini hiyo ilikuwa Alhamisi. Jumatano hiyo, siku moja kabla ya kujaribu kutoroka, ndipo walipomjia na kusema, halas, imekwisha, mnakwenda nyumbani. Na wakati huo walikabidhiwa kwa Wayordani kwa siku 3 na kisha wakarudi nyumbani. Walikuwa gerezani huko kwa jumla ya siku 75 huko Saudi na kisha siku 3 za ziada huko Yordani. Ron hakuweza kuleta nyumbani nyaraka zozote, lakini aliamini kwamba nguzo hiyo ilikuwa na jina Sulemani, Mizrimu, Edomu, kifo. Baada ya Ron na vijana kurudi nyumbani kutoka gerezani, Ron aliapa kwamba hatarudi tena huko. Alikuwa anajua hatari sasa. Lakini mnamo 1980, mwishoni mwa 1984, Ron alikutana na mtu mmoja aitwaye David Fassett aliyetaka kwenda kuona safina ya Nuhu. Na hadithi hii inahusiana kwa namna fulani na hii, kwa sababu pia karibu wakati huo huo mtu mmoja kutoka Saudi ambaye baadaye alikuja kujua alikuwa mwanamfalme na pengine alikuwa na uhusiano na mfalme wakati fulani. Kwa namna fulani, sijui jinsi gani. Niliwasiliana na Ron naye akasema, nimesikia hadithi yako na tangu nilipoisikia siwezi kufanya chochote. Siwezi kufanya kazi, lazima nione mlima huu. Jina lake alikuwa Somran Almateri na aliishi Tobuch. Na tuliambiwa kwamba alikuwa mwanamfalme wa Tobuk. Sielewi uhusiano huo, kwa hivyo siwezi kuingia ndani ya hilo. Lakini Somran kwa kweli alisafiri kwa ndege hadi Nashville na alitembelea Ron na akasema, lazima unipeleke kwenye mlima huu, itakupatia vina, nitakufikisha huko, lazima niuone. Na Ron akasema, basi nitakuambia nini? Kwa nini usije kwenye safina ya Nuhu pamoja nami? Nampeleka mtu huko. Na hii ilikuwa mwishoni mwa mwezi wa Machi Mwaka wa 1985. Hivyo Samaran alienda kwenye safina ya Nuhu na Ron alipompeleka David Fasold huko, na kulikuwa na theluji mlimani iliyokuwa imefunika safina ya Nuhu. Lakini Samran aliamini, mtu huyu anasema ukweli, kuna kitu hapa. Na hiyo ilimpa hata zaidi, unajua, uaminifu zaidi mbele ya Samran. Hivyo Samran akasema, lazima uje. Haya, nitawapatia visa. Bwana Fasold, unaweza kuja pia, kwa sababu alikuwa amemwona David Fasold akifanya maajabu yake na vifaa vyake vya utambuzi. Hivyo wote walienda huko, na walipokuwa huko walikuwa wageni wa Samaran. Walikuwa na mkataba wa kufanya kazi fulani kwa madhumuni ya uchimbaji madini. Hivyo walipokuwa huko na kikosi cha uchimbaji, walichimba katika eneo hili moja ambalo Ron aliamini kuwa ni kisima, na futi 20 kwenda chini kwenye kisima hicho walipata bangili ya dhahabu. Na ilikuwa wakati huo ambapo wote waliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani tena. Walipata vitu vingi walipokuwa huko kwa sababu walipewa uhuru wa kutembea eneo hilo. Na Ron alipata kipande cha marumaru nyeupe kilichokuwa na kile alichoamini kuwa ni Kiebrania cha kale, na alikificha kwa sababu alijua kwamba akimwonyesha mtu yoyote kingeharibiwa. Na tunaendelea kutumaini kwamba mtu anaweza kukipata hicho, kwa sababu vyema, ingekuwa vigumu sana huko kupata chochote, lakini bado kipo huko, naamini hivyo. Baada ya kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani, walimleta mwanaakiolojia kutoka Riyadh aliyekutana nao kwenye makazi ya Samran huko, na waliangalia kanda za video za David Fasold zikionyesha ndama kwenye madhabahu ya ndama wa dhahabu na vitu mbalimbali. Na huyu ndiye mwanakiolojia aliyesema hivi havipatikani popote pengine nchini Saudi Arabia isipokuwa hapa tu. Alipoona ushahidi yeye mwenyewe, hapo ndipo eneo lote lilipozungushiwa udhio na kuwekwa chini ya udhibiti wa akiolojia na kuzuiliwa kwa kila mtu. Baada ya kila kitu kutaifishwa kutoka kwao kwa miaka mingi, Ron alikuwa na hamu kubwa ya kujaribu kupata picha, lakini bila mafanikio. Ilikuwa mwishoni mwa miaka ya 80 tuliposoma makala ikidai kwamba Bwana Konuk alikuwa akidai amepata Mlima Sinai. Na mwanzoni tulifurahi sana, lakini baadaye tukagundua kuwa hakuwa na mpango wowote yeye au Bwana Williams aliyekuwa naye kushiriki picha hizo na mtu yeyote. Na walikuwa na hadithi yao wenyewe kuhusu kile kilichotokea. Na tulijifunza jinsi walivyoipata, kwa sababu mlima huu si kitu rahisi kuupata. Sio kabisa, ni kama kujaribu kutafuta chembe ya mchanga ufukweni. Hivyo nitasoma kuanzia mwanzo wa kitabu chao katika utangulizi ambao David Fasold aliandika. Alisema, je, Larry aliogopa kujaribu akizungumzia kuhusu kuingia kwa siri katika Mlima Sinai? Anasema, hapana. Je, ningeenda naye? Anasema, si hasa, lakini ningempa ramani. Alikuwa amemwambia kila kitu kuhusu hadithi ya Ron. Na hivyo katika vitabu vilivyofuata, hadithi yao pia inajumuisha matukio ambapo wanadai waliwaambia watu kuwa wao ni madaktari. Hivyo Ron alichoweza kufanya ni kuomba tu kuhusu hilo, na aliendelea kujaribu kuwasiliana na Samran na kuiona, kwa sababu Samran alikuwa amedai kwamba angeweza kupata picha na video na kutuletea. Alikuwa akiomba kiasi kikubwa cha pesa, zaidi ya kile ambacho tungewahi kuona katika maisha yetu. Na kisha hatimaye kulikuwa na wakati ambapo tulienda Nuweiba. Hii ilikuwa Januari ya 1992. Tulipokuwa Nuweiba, nilikuwa nimebeba ramani kwenda Saudi Arabia. Sijui kwa nini. Ile alikuwa jambo ambalo mimi na Ron tulizungumza, lakini niliweka nakala tatu kwenye mzigo wangu, hasa kwa sababu tulikuwa tumenunua mashine ya faksi na ningeweza kutoa nakala kwayo. Hivyo nilikuwa nazo kwenye mkoba wangu, na tuko kule Nuweiba, Na Samran anazungumza Kiingereza, lakini wake zake hawazungumzi. Hivyo tulikuwa na Ahmed Sami ambaye alikuwa mtu aliyefanya kazi kwenye mapokezi kule Nuweiba katika hoteli yetu. Angejaribu kutupigia simu na kisha angewatafsiria wakeze kwa kuwa hawakuweza kuzungumza Kiingereza, kwa sababu Samran hakuwahi kuwepo. Hatimaye Ahmed Sami alipogundua kuna jambo linaendelea hapa, akasema, niambie kuhusu hili, labda naweza kukusaidia. Hivyo na tulimuita tu Sami. Na Ron alimweleza kwamba kulikuwa na Mlima Sinai huko Saudi Arabia. Na kisha akamwambia kuhusu uvumbuzi wake mwingine kuhusu safina ya Nuhu na mambo haya yote. Na Ahmed Sami alikuwa na wazo hili kuu. Anasema, naweza kukupatia hili. Anasema, kila Muislamu anaruhusiwa kwenda kwa viza ya hija Saudi Arabia mara moja katika maisha yake. Kwa kweli ni lazima. Anasema, sijawahi kwenda kwa yangu. Na hivyo makubaliano yalikuwa tulimpa pesa kiasi za kununua tiketi ya kwenda kule. Tulimwachia kamera na Ron hata alimpa $500 za ziada ili aende kule. Sasa tulipofika nyumbani tulipigiwa simu na Ahmed Sami akisema nahitaji pesa zaidi. Hii itagharimu zaidi ya nilivyofikiria. Kwa hiyo mimi ndiye bahili katika familia. Ron alikuwa tayari kumpa pesa zaidi, kwa hiyo nikasema sawa. Kwa hiyo nikaenda benki. Nilifanya uhamisho wa pesa kulingana na maelekezo ambayo Sami alikuwa ametupa, na nadhani ilikuwa dola nyingine 1,500. Siwezi kukumbuka sawasawa, lakini niliendelea kusema, Ron, hii tunatupa tu pesa. Nilipigiwa simu kutoka benki kwamba uhamisho haukufanikiwa kwa sababu kulikuwa na namba iliyokosekana, namba ya uhamisho iliyokosekana, na nilihitaji kuipata hiyo. Kwa hiyo Ron alinifanya nimpigie Ahmed Sami na nikampigia na nikaipata hiyo namba. Na nikaipigia benki tena asubuhi iliyofuata na kuwaambia nilitaka kuendelea na kufanya uhamisho huo, na hii hapa ilikuwa namba. Nao akaniambia, vyema, itabidi uje hapa. Hatuwezi kufanya uhamisho wa pesa wa benki kwa njia ya simu. Kwa hiyo nikaenda benki na nikawapa taarifa hizo. Na nilipofika nyumbani tulipigiwa simu kwamba hawakuweza kufanya uhamisho kwa sababu mfumo wao wa uhamisho ulikuwa haufanyi kazi kwa mchana huo, kwamba ingekuwa asubuhi iliyofuata. Naam, kilichotokea mara baada ya hapo kilikuwa muujiza. Ron alipigiwa simu na msichana aliyesema kwamba hakujua hili linahusu nini, lakini kaka yake alikuwa amempigia simu na kusema, mtafute mtu huyu anayeitwa Ron Wyatt na mpe namba yangu na mwambie anipigie. Na nilipotazama uso wa Ron, alipauka kama karatasi alipokuwa kwenye simu hiyo. Nami nikasema, nini? Sikujua kama kuna mtu alikuwa amekufa au nini. Naye akasema, sijui. Na mara moja akapiga namba hii nchini Saudi Arabia. Na mtu huyo akapokea, na jina lake lilikuwa Jim Caldwell. Akina Caldwell walikuwa familia iliyokuwa ikifanya kazi, ikiishi na kufanya kazi nchini Saudi Arabia. Karibu na Riyadh alifanya kazi Aramco. Na kwa hiyo walilazimika kutoka nje ya nchi mara kwa mara ili kudumisha hali yao ya kodi na Marekani. Kwa hiyo katika safari yao waliopaswa kufanya ili kuondoka ufalmeni, walikuja Misri. Walikuwa na nia hasa ya kwenda kuona St. Catherina au St. Catherine katika rasi ya Sinai. Huu unadhaniwa kuwa ule mlima Sinai halisi, lakini ni eneo la kimila. Ulipatikana kwa ndoto na mambo ya fumbo kutoka kwa mama yake Constantine. Hivyo ndivyo ulivyopatikana. Kwa hiyo hata hivyo walienda huko na wakarudi wakiwa wamevujika moyo sana, kwa sababu walijua hawakuwa wameona kitu halisi. Na walipoondoka Nuweiba, walikuwa katika hoteli ile ile tuliyokuwa tumekaa, na Sami huko alijua kwamba waliishi Saudi Arabia.
Hivyo waliporudi mara hiyo ya pili baada ya safari yao, ambayo ilikuwa mara tu baada ya sisi kuondoka, alikuwa na msisimko sana. Alikuwa tayari ameshapanga kile ambacho angefanya, jinsi ambavyo angepata picha hizo na jinsi ambavyo angepata kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa Ron Wyatt. Waliporudi, Ahmed Sami aliwaambia, kuna jambo lazima mnifanyie hili. Na alikuwa akijaribu kumfanya Jim na mke wake Penny wampige picha hizi na kisha wampe kaka yake huko Saudi ambaye angempa yeye. Na nina uhakika akina Caldwell walikuwa na wasiwasi sana, unajua anazungumzia nini? Na nataka muwasikie wakisimulia hadithi hiyo, lakini nitaendelea kuisimulia kwa sababu hamuwezi kusikia video hiyo vizuri sana. Walisema walipofika huko, Ahmed Sami aliwasimulia hadithi kuhusu mtu aliyekuwa ametoka kufika hapo, na ilikuwa na uhusiano fulani na safina na, unajua, Mlima Sinai, na hawakujua yote hayo yalihusu nini. Lakini hatimaye Jim alisema aligundua kuwa ilikuwa safina ya Nuhu. Na Jim alisema kuna kitu kilimjia akilini mwake kwamba dada yake alikuwa amemtumia kanda ya video mwaka uliopita kuhusu mtu aliyesema amepata safina ya Nuhu. Na mtu huyo alikuwa Ron Wyatt. Hivyo kila ambacho Jim angefanya, alisema, ni kwamba angechukua kanda hizi. Zingekuja kwenye kanda za milimita 8 kwa sababu zilikuwa ndogo. Angezihamishia kwenye kanda ya VHS. Na kisha angetumia tena kanda hizo za milimita 8. Nadhani ni vigumu kiasi kupata kanda huko Saudi. Hivyo yeye na mke wake na watoto wake wawili wanafanya ziara yao ya kawaida ya nje ya ufalme ambayo unapaswa kufanya unapofanya kazi huko kila baada ya muda fulani ili kudumisha hali yako ya kodi. Na walikuwa wametoka tu kwenda St. Catherine na walikuwa wamevunjika moyo sana kwa sababu walidhani ulikuwa Mlima Sinai wa kweli. Na walikuwa wametaka sana kuona hivyo, lakini hawakuona. Hivyo waliporudi walikuwa wakiomba na kusoma na kutaka kuuona Mlima Sinai wa kweli. Na hivyo kuna mengi zaidi katika hadithi yao ambayo wanaweza kuisimulia. Lakini walipofika huko na Ahmed Sami akawaambia hadithi hii, Jim alisema alifikiri kidogo, akasema, nilikuja na kanda 10 katika safari hii za kutumia na nimetumia 9 kati ya hizo. Najiuliza kama ile ambayo sijaitumia, na akaiweka kwenye kinasa video chake, akaicheza, akaiweka mbele ya jicho la Ahmed Sami, na Ahmed Sami akasema, huyo ndiye mtu huyo. Alikuwa hajatumia kanda iliyokuwa na Ron ndani yake. Na wote walikuwa, namaanisha, huu ulikuwa muujiza. Huo ulikuwa muujiza hapo hapo. Na tulikuwa tumemwachia Ahmed Sami ramani, na Ron alinitaka nichore ng'ombe hapo. Kisha akanifanya nichore mlima wenye mti kati ya miamba miwili na mambo mengine. Sikumbuki yote. Lakini Jim na Penny walienda huko mara tu walipoondoka. Noah alichukua gari lao na wakiwa njiani kurudi nyumbani, walienda Mlima Sinai na wakapiga picha hizi zote. Na walipozipata, walimpigia Ron na kusema, tunataka uwe nazo hizi. Hivyo wiki chache baadaye, Ron aliruka hadi Bahrain na kukutana nao huko. Kwa sababu unaweza kuruka kwa uhuru hadi Bahrain, lakini huwezi Saudi. Na ilikuwa haraka na rahisi kwao kufika huko. Hivyo walitupa si nakala za video tu, walitupa picha zao zote na hata walitupa filamu asilia. Na hii iliendelea kwa muda mrefu. Ron alienda huko mara kadhaa. Walikuwa na mahali walipaita mkahawa wa Mexico. Walizungumza kwa mafumbo kwenye simu kwa sababu nadhani kila mtu alikuwa na wasiwasi kuhusu alichokuwa akifanya, hasa wao kwa sababu waliishi huko. Hivyo picha na video zote walizotuletea, kwa kweli naamini hapo ndipo nilipomwona Ron akiwa na furaha zaidi katika lolote linalohusiana na kazi hii yote tuliokuwa tukiifanya, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa akitaka kuwaonyesha watu. Ron hakufanya hivi ili kupata umaarufu au utajiri au kitu chochote kama hicho. Ron alitaka tu watu waone kile ambacho Mungu alikuwa amewahifadhia.
Na siamini kama kuna mtu yoyote angeweza kufanya kazi bora zaidi ya kupiga picha na video wakati huo. Huko mwanzoni mwa miaka ya 90, kwa vifaa vilivyokuwepo kwa watu wakati huo, siamini kama kuna mtu yeyote angeweza kufanya kazi bora zaidi kuliko wao. Na nitashukuru daima kwa kile walichofanya. Vivica nitamvutia daima kwa kile alichofanya. Kwa sababu Vivica Pontin alimsikia Ron akizungumza, nadhani huko Norway au Sweden, na alisikia hili kabla, aliweza kupata picha na kila kitu, na alitaka kwenda kumsaidia Ron apate picha fulani. Hivyo msichana huyo alikuwa hajaolewa na akapata kazi katika hospitali moja huko Tabuk. Na sijui alifanyaje, lakini aliwashawishi watu wengi wampeleke mlimani. Na akapiga picha na video hizi zote na akampa Ron moja kwa moja. Nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na kijana aliyekuwa akifanya kazi naye, Toby, na alikuwa ameenda mlimani na Toby. Na alikuwa amepiga picha nyingi za filamu, slaidi. Na Toby na wenzake waliporudi, waligundua kuwa dada yake Toby huko Marekani alikuwa amepata ajali mbaya na Toby ilibidi arudi Marekani. Hivyo Vivica akampa Toby mikunjo hii yote ya filamu. Na Toby aliporudi Marekani, tulipanga na nikamchukua mama yangu na yeye na mimi. Tukaendesha gari hadi Kentucky na kukutana naye, naye akatupa filamu zote na kila kitu. Na zilikuwa za kustaajabisha, zilikuwa picha za kwanza tulizokuwa nazo kwa karibu za madhabahu ya Musa katika eneo takatifu. Vivica alikuwa wa ajabu, alienda kupiga mbizi. Alipata picha za ajabu alipokuwa akipiga mbizi za kile kilichoonekana kuwa sehemu za magari ya vita. Alisema hata hakuyaona wakati huo, alichokuwa akifanya ni kurekodi tu. Ron alikuwa amekutana naye Cairo na kumpelekea kamera ya chini ya maji. Na hivyo alikuwa akipiga mbizi tu na kurekodi. Alifanya kazi nzuri sana. Na hivyo tunazo kile Vivica alichofanya, alitupa kila kitu tu. Na hakutaka sifa kwa lolote. Alikuwa na moyo ule ule, bado anao moyo ule ule aliokuwa nao Ron. Alitaka tu watu wafike mbinguni. Tulikuwa na mtu aliyekuja kututembelea kutoka Sweden kwa jina la Rory. Na tulimfahamu, naye akatuambia kuhusu rafiki yake Lennart. Na hivyo Lennart alivutiwa sana na uvumbuzi huo, naye alikuwa mtu msomi sana. Alikuwa mtaalamu wa vinasaba katika taasisi ya Karolinska huko Stockholm. Na hivyo Lennart alikuja kututembelea mara chache na akaandikiana mkataba na Ron. Alitaka kuandika kitabu kuhusu uvumbuzi huu wote pamoja na Ron. Ron angekuwa mwandishi mwenza. Na hivyo Lennart akaja na hata alikuja kumtembelea Ron alipokuwa mgonjwa na kufa, lakini hawakuwahi kukiandika kitabu hicho. Hivyo baada ya Ron kufa, Lennart alikuja kuniona, nadhani ilikuwa Oktoba ya 99. Alikuja na alitaka kuandika kitabu hicho. Na akasema angehitaji kuwa mtu pekee kwenye jalada kwa sababu ya uaminifu wake. Nilikuwa bado ninaomboleza kifo cha Ron sana, na hivyo akaandaa mkataba. Ulikuwa mkataba wa ajabu, ulikuwa katika sehemu mbili. Sehemu moja yake ilikuwa mkataba wa kuandika kitabu. Sehemu nyingine ilikuwa mkataba kwamba angeweza kutumia picha hizo. Hivyo nikampa utafiti wangu wote. Tulienda chini ambapo vitabu vyote vipo na nikampa utafiti wote, kisha akarudi Sweden na kuandika kitabu. Naye alinitumia miswada miwili au mitatu tofauti kwa sababu nilikuwa na haki ya kukataa. Ilinibidi niliweza kukikagua na kila kitu, na kilikuwa kitabu bora sana. Na yote yalikuwa kuhusu kazi ya Ron. Lakini sehemu pekee iliyoeleza ilikuwa ya moja ndogo iliyosema hii inategemea, unajua, utafiti na uvumbuzi na kazi ya nyanjani ya Ron Wyatt. Na hata hizo Ron alikuwa amempeleka kupiga mbizi mara kadhaa na kumwonyesha kila kitu. Na baada ya kitabu kutoka, sikumsikia tena Leonard, ingawa nilipaswa kupokea 50% ya mapato. Kwa hivyo, hata hivyo, alijulikana sana kama mwandishi kwa kuandika hayo yote, na watu wanafikiri kwamba ulikuwa utafiti wa Leonard Moller. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa kazi ya Mungu kupitia Ron Wyatt. Na watu wanahitaji kujua hilo. Haijalishi una digrii ngapi, haijalishi una akili kiasi gani, bila Mungu huwezi kufanya lolote. Namaanisha, unaweza kufanya jambo la kumvutia mwanadamu, lakini huwezi kumvutia Mungu. Na kwa hivyo, ni badala ya inasikitisha kwamba Ron aliniambia siku hiyo tulipokuwa tukizungumza kuhusu hili, alisema, nitakapoondoka, hii ilikuwa kabla tu ya kutoka mlangoni kumpeleka hospitalini alikofia, alisema, nitakapoondoka kila mtu atakuwa anagombea nafasi. Nilikuwa, unajua, akili yangu ilikuwa kwingine. Sikujua alimaanisha nini, lakini sijawahi kusahau alichosema. Na kwa hivyo, hadithi nzima ya mambo haya inahitaji kujulikana. Kuna watu wengi waliofanya mambo mengi ya ajabu, mambo mengi ya ajabu, lakini Mungu anapaswa kupata utukufu kwa sababu alifanya mambo haya, aliyahifadhi mambo haya kwa wakati huu katika historia.